Taratibu mzee wa kaya akaanza kusisimka. Madam akaushusha mkono wake kifuani. Alianza kutembeza vidole viwili kwenye mgawanyo wa kifua changu. Halafu akawa ananibinya kwenye kifua changu kama anavyoshika mkasi. Nilihisi vinyweleo mwili mzima vikinisimama wakati nimetulia. Kama unavyojua pembe la ng'ombe halifichiki. Madam akaona pale kwenye flies pametuna si mchezo. Akanifungua zipu kumtoa nani wangu. Madam alishangaa sana kuniuliza mbona umri wako na nani hamfanani? Yani mpaka raha. Madam wakati huo mimi nafumba macho na kufumbua tu kwa kuzidi kuwa na raha. Akaanza kumung'unya kwa sekunde hivi. Nikaanza kuona madam hatulii. Pamoja na oga ulianza kuliondoka baada ya Eden mdogo kuweza kuanza kunyanyuka. Akaenda kufunga mlango tena vizuri, na alivyorudi akaanza kunikalia mwenyewe. Yeye aliita ile staili nijipimie bando. Sio siri madam alikuwa ni mzuri kuanzia kwenye unyayo mpaka kwenye unywele. Achilia mbali figa aliyokuwa nayo. Achana na hizo na hilo zigo ambalo lilozidi la AY West Coast Team. Akanikalia. Joto lililokuwa kwenye utamu wa madam halijawahi kutokea kwenye hii dunia. Si akaanza kurukaruka kama chura anavyoruka. Mara tukasikia mlango wa ofisi ukigongwa. Madam akaiachia maiki yangu ambayo ilikuwa tayari ishapata joto kali. Akaingiza ufunguo na kuvuta mlango. Oh shit, alisikika madam.
Nashukuru kwa wewe uliye subscribe. Kama ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kulike, kucomment na kushare. Bonyeza kengele ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.